Nasra, vipi?
Samahani, kuna mbu mkubwa nimemwona alikopo hapa anakuja kung'ata, ndio nilikuwa nimekuja kumfukuza.
Mbona hakuna mbu yoyote? Kesa basi rudi ukalale.
Sawa, lakini unaonaje tungelala wote kule? Kwa sababu hapa kuna mbu watakung'ata.
Nasra, pale hakuna neti, hapa pia hakuna neti, na wale kichumba hakina mbu. Kwa hiyo usijali, nenda kalale. Sawa?
Basi sawa.
Yaani Neri, sikufichi rafiki yangu. Vitu vinavyoendelea humu ndani vinanumiza sana moyo wangu. Kuna muda nikikutana na Kevin nitamani hata nimtoe roho, nimnyoshe hata sumu. Kwa sababu ni yeye na Nasra kuna mwingine wanatoka wanasindikizana bafuni. Wanaenda kuoga na mimi kabisa naona. Na Kevin anajua kila kitu kabisa mimi nampenda Nasra. Na hata ugomvi ambao juzi umetokea unaufahamu Neri. Alafu Kevin anafanya vitu vya kipumbavu kama hivyo. Kwa nini anafanya vitu vya kijinga kama hivyo? Alafu Nasra yeye anafurahi, anaona kawaida. Akati maisha yangu yote nimewekeza kwa Nasra. Na mwingine anashindwa kwenda kazini kwa ajili yake. Yaani sikuficha mimi Neri mama yangu hivi mimi Kevin namuua yule.
Nini?
Namuua.
Kunambi, una akili timamu?
Nazo.
Kaka, kuhusu hilo sikushauri. Sikushauri kabisa na wala usinihusishe katika mambo yako, sawa? Mimi napenda maisha yangu. Napenda ugali wa bure huko kwa mke wangu nyumbani, sawa? Hivi elfu moja moja vyangu tunavyopata kutoka kwenye bajaji vinanitosha mzee. Sitaki kwenda jela. Sawa? Hayo maamuzi unataka kufanya sio. Kaka, utapotea.
Sikia nikwambie Neri, nipo radhi kwenda jela, nipo radhi kuhatarisha maisha yangu, lakini sipo radhi kumpoteza Nasra. Sipo radhi kupoteza furaha yangu ya moyoni. Siwezi kuona upumbavu na ushenzi unafanyika mbele ya macho yangu. Alafu mtu ambaye nimemtoa kijijini mwenyewe mshamba, nimemtoa mjini kumfundisha maisha, alafu anafanya vitu vya kipumbavu. Alafu naona anachukuliaje mimi? Anachukulia mimi kama mwanamke, anachukulia mimi boya, mimi kolo. Alafu mimi mtoto wa mjini Neri. Oa mimi namuua yule mama yangu vinamuua, Kevin nampoteza.
Kunambi, acha upumbavu kaka. Inabidi ukae chini na kuweza kutuliza akili yako. Ujue ni kipi cha kuweza kufanya. Haya maamuzi si sahihi. Sio sahihi. Narudia tena kukuambia.
Nitafanya nini sasa? Nitafanya nini sasa? Neri, nafanya nini sasa ili nisimuone Kevin kwenye macho yangu? Nifanye nini sasa?
Okay. Nisikilize. Mimi nina wazo. Nahitaji kukusaidia. Wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Si kutoka mbali, katika shida na matatizo tunasaidiana. Sasa nisikilize. Mimi na mpango juu yako.
Ni mpango upi huo?
Loveness. Loveness. Bana, tumekuja mimi na ndugu yangu hapa. Tuna shida. Na shida yetu iliyotuleta haina tofauti na ile shida ya mwanzo tulipokuja. Unamwona ndugu yangu huyu, hali halali, hata kazi yenyewe anafanya kwa shida. Na yote haya si kitu kingine, ni mapenzi. Bana, ndugu yangu ana mpenzi wake, wanapendana sana. Lakini kuna kidudu mtu kimeingilia katikati ya mapenzi yao. Hivyo basi tunahitaji msaada wako.
Sasa mimi nahusika vipi kwenye mapenzi ya watu? Nafikiri sasa hivi mmefanya chaguo lisilo sahihi. Sina cha kuwasaidia, mtanisamehe.
Mimi nahitaji jambo moja tu kutoka kwako. Nahitaji ukajifanye kuwa wewe ni mpenzi wa Kevin.
Kevi tena kwa mara nyingine? Ah, jamani, kwa sasa hivi mtanisamehe, sitaweza. Sasa hivi msinishirikishe kabisa kwenye dhambi zisizo za lazima. Hapana.
Loveness, wewe ni mtoto wa mjini. Mimi nafikiri kwako hakuna kitu chochote kinachoweza kushindikana. Kikubwa kuwe na pesa tu. Naomba ukaifanye hiyo kazi. Tutakupatia pesa yoyote ambayo utakayohitaji. Tafadhali.
Mimi ninachotaka kwako wewe ukajifanye mpenzi wa Kevi, umfanyie sana fujo Nasra. Naamini Nasra atamkataa Kevi na atarudi kwangu, mapenzi yataendelea. Loveness, naomba unisaidie.
Lakini huyu Kevi mara ya kwanza tulimuundia plani ili atoke nyumbani kwako. Tukamfanyia vigezo kaka watu, tukamtimua usiku wa manane bila hata huruma. Sasa hivi tena mara ya pili unataka nikamwachanisha sijui na huyo mwanamke sijui na ni nani. Kunambi, huoni kama unanisababishia dhambi zisizo na lazima?
Unajua nini kuhusu dhambi wewe? Unajikuta malaika. Fanya kazi yangu, nikupe pesa yako, acha maneno basi.
Alafu wewe Loveness, mbona unajikuta mwema hivi unafikiria tujui mambo yako?
Aya bwana, kama pesa inaongea, mi nani nipinge?
Sister. Nakumbuka mara ya mwisho tulivyokuwa tumeongea, uliniambia kwamba nitakapotaka kwenda kiwandani tena nikufahamishe ili uweze kunipatia nauli. Nikufahamishe ili unipatie nauli. Kwa hiyo nataka niende kesho alfajiri mapema. Kama utakuwa uko vizuri, nafikiri ungenisaidia ili asubuhi nisikusumbue.
Sawa, nauli nitakupatia. Lakini Kevi, kuna siku nishawahi kusikia wewe ni dereva.
Mimi ni dereva. Dereva wa bajaji. Naweza kuendesha bajaji vizuri tu. Na hata nilipotoka nyumbani kwetu ndio ilikuwa kazi yangu kubwa.
Oh. Kweli? Sasa unaonaje ukaendelea na kazi ya udereva? Au kuna changamoto yoyote inakusumbua?
Hapana. Na hiyo pia ndio ilikuwa nia ya mimi kuja Dar es Salaam. Nia yangu nije nitafute bajaji nifanye kazi huko kwa sababu kule mambo yalikuwa yameshakuwa magumu. Lakini kwa bahati mbaya mimi sina leseni. Hiyo ndio changamoto.
Leseni. Ehe, leseni kwani shilingi ngapi?
Sasa hivi kukata nafikiri inafika 200,000.
Sawa. Mimi nachokuomba, achana na hizo kazi za viwandani. Mimi kuna hela naisubiri mwisho wa mwezi, nitakupatia ukakate hiyo leseni. Kazi ya bajaji inalipa sana. Si unamuona mwenzako Kunambi?
Ndiyo nafahamu. Nafahamu.
Kwa hiyo wewe relax, nitakupatia hiyo pesa ukakate, maisha yako yaendelee vizuri kabisa.
Asante sana dada yangu. Sijui hata nikushukuru vipi yani kiukweli. Umeni surprise. Unajua sikutegemea kama nitasikia maneno hayo kutoka kwako haki ya Mungu.
Wala hata usijali. Yaani mimi furaha yangu ni kuona wewe pia ukiwa na furaha. Najua unapenda sana.
Asante. Asante sana.
Sawa.
Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu.
Kevi. Kevi. Kevi.
Niambie sister.
Samani. Samani kwa usumbufu. Na mazungumzo na wewe. Njoo kae hapa. Nakuomba.
Ulikuwa unasemaje?
Unajua Kevi, mimi nimeshindwa kuvumilia. Hivi unajua nimekaa na wewe kwa muda mrefu sana.
Afu mimi ni mwanamke na hisia pia. Nimekuwa nikionyesha hisia zangu kwako mara kwa mara, lakini wewe hata uelewi. Kichwa chako kigumu. Kusema ukweli Kevi, mimi nimeshindwa kabisa. Nakupenda, afu hisia zangu mimi zipo kwako. Sasa unavuguna hivyo unamaanisha nini? Mimi ninavyokuambia hisia zangu mimi nakupenda. Nakupenda, hisia zangu mimi zipo kwako. Hivi unafikiri ni wanaume wangapi labda mimi wamenitongoza? Lakini bado sijaona mwanaume kama wewe.
Sasa mimi sijakuelewa hapo, kwani wewe unatakaje?
Sasa hivi hapo hujaelewa nini? Kitu gani labda ambacho ukielewi? Mimi nishakwambia mimi na hisia, na hisia zangu zipo kwako. Wewe ndo mwanaume ninayekupenda. Nakupenda sana Kevi. Lakini Kevi, mbona unapenda kuwa ni mgumu sana?
Mimi sio mgumu bana, lakini mambo mengine na wewe wage unaangalia.
No, please Kevi, nakuomba.
Usinishike hivyo sasa.
Sasa nisipokushika Kevi, nitamshika nani babangu?
Mimi tatizo ni wewe, utanisababishia ni matatizo mengine hapa.
Nakuomba Kevi, siwezi.
Yaani usifanye hivyo sasa.
Siwezi.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta.
Kevi, hivi niongee naye mara ngapi? Kazi zingine niachie mimi mwenyewe nitafanya. Sasa hadi kuosha vyombo unisaidie kusuza ndo nini sasa?
Mimi sioni kama nimefanya kitu kibaya kukusaidia kuosha vyombo.
Sijasema ni kitu kibaya, lakini kazi hizi ni za kike. Mimi nitafanya mwenyewe. Sasa kuna haja gani wewe kunisaidia?
Kwa upande wangu mimi ninachojua hamna kazi ya kiume wala ya kike. Kwa mfano ningekuwa nakaa mwenyewe alafu nimepika, angenioshea vyombo nani?
Loveness, leo ndo siku sahihi ya kwenda kufanya ile kazi yetu.
Sawa. Pesa.
Loveness, mbona unaisha tamaa mapema hivyo? Fanya kazi, tukupe pesa yako, au sio Kunambi?
Kweli? Ina maana Loveness unashindwa kuniamini mimi. Na leo sio kazi ya mara kwanza tunaanza kufanya. Kama kazi ambayo tumefanya siku zile. Ulivyomaliza kazi yangu nikakupatia pesa yako. Sikukuzungusha. Nilikupatia pesa yako cash. Leo unashindwa kuniamini? Kafanye kazi bwana.
Sikilizeni niwaambie nyie tumbili wa Mbagala. Sifanyi wala sijawahi kufanya kazi ya mkopo. Katafuteni watu wengine huko wakuja kuwafanyia hizo kazi zenu za mkopo. Shwari.
Loveness. Ina maana unashindwa kuniamini mimi? Kazi ngapi tumefanya mimi na wewe? Eh? Acha utoto basi. Tufanye kazi. Pesa yako ipo, nitakuzingatia. Maliza kazi ngoje pesa yako bwana.
Kwenye kitu kinaitwa pesa, simuamini mtu yoyote, hata mama yangu mzazi.
Lakini Loveness.
Lakini nini? Mambo yasiwe mengi, naombeni mtoke. Si hamna hela. Fanyeni kwenda.
Loveness, isiwe kesi basi. Pesa ipo. 50,000 hii hapa. Sikia sasa. Yaani ole wako uzingua kufanya kazi yangu Loveness, tunaona wabaya. Hela hiyo. Wewe hawa tutoke bwana.
Ushasema kwa mfano, unakaa mwenyewe kwa sasa hivi uko na mimi. Kuanzia kupika, kuosha vyombo, sijui kudeki. Hizo ni kazi zangu mimi nitafanya. Hazijanielemea, mimi naweza nikafanya. Sipendi.
Hata kama mimi lazima nikusaidie.
Haya bwana.
Shemeji karibu.
Mbona unajiami haraka hivyo Kelvin? Na kwamba mara moja nina mazungumzo naye.
Ngoja kwanza. Hivi wewe unaingia nyumbani kwa watu, Husalimii ulowakuta, halafu usipokuwa na haya eti unamchukua mtu wangu eti njoo tuongee pembeni. We kama nani?
Oh, unataka kujua mimi ni nani?
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.